Yule jamaa alikuwa naye ameanza kuinuliwa juu, akaona si ya kawaida. Na mimi nilisema asiniache, na nataka kuniacha aende peke yake. Yeye akakimbia akashikia lile vazi. Bwana asifiwe sana. Akalishika lile vazi. Aliposhika lile vazi, lile vazi ndio akafanikiwa kuchomoka na maana yake liliraruka. Yeye akaenda. Bwana asifiwe sana. Alipopaa lile vazi sasa ndio ilikuwa ni roho ya Elia ameibeba. Bwana Yesu asifiwe. Alipobeba roho ya Elia, miujiza Elia aliyoifanya, Elisha alifanya. Mungu akusaidie na kubariki kuanzia leo katika jina la Yesu. Lile vazi iliyo ndani yangu ifanye kazi katika maisha yako. Nasema ifanye kazi katika maisha yako. Maana hata kama watu walitabiri mabaya, kuna mema Mungu anakuwazia. Hata kama watu walikuwazia mabaya, kuna mema Mungu anakuwazia. Haijalishi leo umeanguka, kuna watu watakuongelea kuanguka kwako. Nasema Biblia inasema usifurahi adui wangu, japo nitaanguka mara saba, nitasimama tena. Mama utasimama, mzazi utasimama, kijana utasimama, utasimama kwa jina la Yesu. Haleluya! Nasema utasimama. Kuanguka kwa leo haimaanishi siku zote utaanguka. Umesikia? Kuanguka leo hii haimaanishi siku zote utaanguka. Ukilala njaa leo haimaanishi siku zote utalala njaa. Ukipungukiwa na pesa leo haimaanishi siku zote utakuwa huna pesa. Ukifutwa kazi leo haijalishi ndio mwisho wa maisha. Mungu fungua milango mingine. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, jitie nguvu katika Bwana.